Hapa ni kijiji cha Kakola, wastani wa kilomita 35 kutoka Tabora mjini, na kukutanisha na mama wa watoto watatu mapacha, anafahamika kwa jina la Fatuma Buhimba.
Kwa kweli nawapenda sana wanangu.
Simulizi yake kubwa ambayo hatoisahau katika maisha yake yote hapa duniani ni namna alivyojifungua watoto hao watatu, wote wakiwa ni watoto wa kike.
Nimewazaa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2014. Kwa kweli yani nimewazaa kwa usumbufu mkubwa sana. Kwa sababu yani nilimzaa mmoja leo, hawa wengine ikabidi kuwazaa kwa kesho yake na kwa maumivu makali sana. Ila nashukuru Mungu kwa kweli sikupasuliwa, niliwazaa kwa kawaida. Bado na malezi nilihangaika sana.
Uliwazalia nyumbani au ulizalia wapi?
Mmoja nimemzalia nyumbani kwa sababu ilikuwa ni hali ya sikukuu. Zahanati zetu za hapa kwenye masikukuu wanaenda mjini kula sikukuu. Ikalazimika kwenda zahanati tukakuta wahudumu hawapo. Ikabidi nilale nikiwa na uchungu na ikiwa nimemzaa mtoto mmoja. Kwa kesho yake nikaenda hospitali ya Kitete mkoa wa Tabora. Nikajifungua tena watoto wawili asubuhi hiyo hiyo. Kwa kawaida nashukuru sana.
Wakati huo mara baada ya kuwa umezaa mmoja na huku kaja kulala, hali ilikuwaje kwa usiku mzima?
Kwa usiku mzima kwa kweli nilikuwa na hali ngumu sana kwa sababu yani uchungu ulikuwa bado unauma. Yani ulikuwa unauma sana na nilikuwa sina msaada wowote.
Na ulikaa masaa mangapi baada ya kujifungua mtoto wa kwanza mpaka hao wengine?
Kwa sababu huyu mmoja nimemzaa saa 12 jioni na wengine wakaja nikawazaa kwa kesho yake saa 2 asubuhi. Yani ni usiku kucha. Kwa kweli yani nilihangaika sana. Yani hata tu chakula sikuweza kula kwa kweli.
Hakika uzazi ni furaha, lakini kwa Fatuma yeye anasema ulikuwa ni mtihani mkubwa kwake.
Akivaa kanga inamsumbua.
Kwa kweli ninasikia yani, ila namwachia Mungu. Yote ni mipango ya Mungu, namshukuru mpaka dakika hii bado napumua. Ila kwa mtihani nilipata mtihani mgumu sana. Yani mtihani mgumu sana. Hata nashindwa nisimulieje.
Azam TV, burudani kwa wote.